To trouble hapa kati
Okay, anaitwa Sula Boy Studio. Sula Studio jamaa anapatikana pale Singida kama kawaida, Ngurudoto Misuna. Anauza movie za madj wote ndani ya Tanzania. Season pamoja na single movie za ukweli pale ndani ya pande za Singida. Mbabe amekalisha vizuri sana pande za Ngurudoto Misuna. Sula Boy Studio, jamaa wa ukweli sana huyu, akizidi kufanya mambo makubwa vile vile. Okay. Lakini kumbuka pia ni sambamba na mkalo wa ukweli wanamuita DJ Babu Koraa DJ. Huyu anapatikana pia Singida maeneo ya Karakani Daramaji opposite na kijio cha bodaboda, akizidi kuungurumisha vigongo vikali vile vile. Pia tuna Rizo Ringa Njapanda Mtwivila pale anauza bete za laptop sambamba na season kali za madj wakali. Pia tuna Dikia Dizoni Mrejo chini wilaya Chemba katikati ya wilaya Kondoa pamoja na Kiteto pale akizidi kufanya mambo makubwa zaidi vile vile. Lakini pia tuna mbabe kati ya wababe wa ukweli sana wanamuita Leni Madividi, anapatikana pale Mbeya Mwanjelo opposite na soko la Sido pale, akizidi kuwakilisha vizuri kabisa. Pamba kali, vigongo vikali vile vile, ni wewe tu. Okay. Lakini pia tuna Dima C Dizo Masizo anapatikana Mbeya Uyole stendi ya Tukuyu pale akizidi kuwakilisha na vigongo vikali vya madije wakali vile vile. Anaitwa Dizo Masizo, ni wa ukweli sana uchali. Haya, tunasonga mbele katika sehemu inayofuata, picha safi mashine ukweli wanaita Retani, ikiwa ni sehemu ya 4. Bila kusahau hii hapa ni Professional Entertainment Dar es Salaam Kariakoo Agrena Likoma. Huyu hapa ni DJ Raja, tukizidi kupatikana ndani ya Dar es Salaam hapa Kariakoo Agrena Likoma. Ukija hapa napata vigongo vikali sana. Zile season kalikali zote za madije wakali, basi tuko hapa Kariakoo Agrena Likoma. Ulizia tu ofisi ambayo inaitwa Professional Entertainment, hapo utajipatia vigongo vikali vile vile. Haya, tunasonga mbele ikiwa ni sehemu ya 4 ya season safi wanaita The Return. Hii hapa tunaunganisha pale pale tulipoishia, ndipo tunaposonga mbele. Hii hapa.
扫尽尘埃，拨开阴霾，去分辨。
Haya ni katika sehemu
此时，房庆荣情是无法用言语来表达的。
ya 4.
一边是警察的，
Mpaka sasa hivi bado kuna mafumbo mazito sana namna kuweza kupambana na watu na namna ya kujua huyo old man ni nani na pia kujua kwamba Ying ni nani.
但是他相样的。
Jamaa hapa kuna kaereni alikuwa ameachiwa, kazawadi kaereni kale kana maana kubwa tu. Haya. Sasa baada ya kutupia mavazi yake freshi, anatoka nje kwa ajili ya kuongea na mheshimiwa. Ameonyesha kwamba amekubali kuivaa na hiyo ni moja kati ya sehemu ya mission.
干了，
Jamaa anasema niko tayari kufanya kazi
带回来一活生生的，可以吧？
na hakika kwamba hatutofeli.
就想不明白，
说，
你能告诉我在行动之前，
Ila pia kitu kingine ni kwamba itakiwa watu wengi wajue kuhusiana na hili jambo. Maana katika wengi watakaojua lazima wapami pia watakuwepo.
还有禁毒支队
Jamaa anasema mimi sina wasiwasi wowote kwenye mission kama hii, ila nina uhakika kwamba lazima tutafanikiwa kile ambacho tunahitaji kuweza kufanya.
指挥周，
咱内部人员呢？
Jamaa anasema ni sawa, ni makadirio yako, lakini kumbuka pia unapoweza kupanga wewe wako wengine pia wanaopanga vile vile.
我这个阿英，你们知道多少？
就是要跟你说这个。这次化妆侦查的任务，
Mheshimiwa anasema usiogope kwa chochote kile. Kila kinachoenda kutokea mimi nitaangalia, nitakuwa responsible kwa kila kitu.
经济建设的热，而且没有特
Kwa hiyo usije ukajali kuhusiana na hali yote ambayo anaenda kujitokeza. Wewe cha msingi tu ufanye kazi katika utaratibu unaotakiwa basi. Hayo mengine ni ziada tu.
和这阿英的线索有什么关系啊？
长林集团的总经理叫阿英，
Lazima tujue kwamba connection nzima wahusika ni kina nani.
不查到2046年去了。
Maana connection inaonekana kwamba ni connection ambayo ni ndefu.
20多年
Wako watu wengi wa siri ambao wamejificha.
起白手起家，
Jamaa anasema tena nahisi wako viongozi wakubwa tu ambao wako kwenye hii connection.
这年
Sasa tukiweza kuifungua vizuri, nadhani tutapata kile ambacho tunahitaji kukipata.
长林企业最佳人选。
为什么我？
Lazima tujue kwamba tuna mpango gani, lazima tujue kwamba tunahitaji kupata kitu gani.
根据我们掌握的情况，
Hili jambo linaweza likawa ni zito kwa kiasi fulani, lakini sidhani kama litaweza kutukwamisha moja kwa moja.
曾经有过相当往来的蹊跷。
Haliwezi kutukwamisha.
所以说，你想打程林的这片草来惊动后面的蛇。
除了排查这个阿英，还有别的人物
Kwa kuwa tayari tumeshatumia muda wetu mwingi kwa ajili ya kufuatilia hili swala, lazima tuhakikishe kwamba linakamilika bila wasiwasi wowote.
更严
程林这个老总叫什么英？
林毅。
Haya. Upande wa pili, mtoto wa kike wanamuita Niana alikuwa anafanya mazoezi, binti unaambiwa ni hatari. Sikia jinsi alivyo na shabaha. Ni noma. Pembeni alikuwa yuko binti ambaye anaitwa Chieni akitazama. Ana shabaha ya kutosha. Basi anampigia makofi namna hiyo. Lakini binti ana michezo ya ajabu. Huwezi amini, akaanza kumnyokea mwenzake. Chieni anashtuka na shangaa. Hello. Likoswa na farasi. Ha?
妹妹，
Vipi?
你干什么？
Hivi umechanganyikiwa?
这医生不是你的玩具好吗？
Vipi kama ungeliweza kuniumiza? Yaani amechafukwa mazima.
你胆子太
Akaambia usijali bwana, mambo madogo tu.
的，
Wewe mambo madogo yanataka kukupa pressure namna hiyo.
干一件大事，
Haina haja kuweza kuogopa. Anasema kwako unasema ni mambo madogo, lakini hili jambo ni kubwa.
从来不对你发脾
Yaani umenikosa kosa namna hiyo. Hivi kama ungeweza kunipa jeraha, ungenipa kilema ingekuwaje?
不需要。
Unajua kwamba farasi hao ni wanyama, wanyama hawana akili.
你旁边说最多，
Wanyama mimi nawaogopa sana. Maana mnyama hajui nini ambacho ni kinaitwa mateso. Mateso ambayo binadamu unaweza kuyapata ni tofauti na wao, japokuwa wao pia wanatesekaga, lakini sisi ni mbaya.
你仍旧会记不发现的这件事情，而且
Siwezi kupata kilema ngalikuwa bado nahitaji kufanya mission.
我就能看得出，
Siwezi kupata kilema ngalikuwa bado nahitaji kuendelea kufanya kazi.
会采用更有效的。
Naomba uweze kuwa makini na kila kitu ambacho unahitaji kufanya. Sawa? Naomba uniheshimu kama jinsi mimi ninavyokuheshimu wewe.
干嘛这样看着我呀？
Mimi nadhani kwamba hivyo itakuwa ni vizuri, maisha yao yatakuwa ni maisha mazuri kuliko maisha ya kuishi hivi unanitishia tishia kila wakati, mimi nakosa amani.
我不会随便对任
Naomba ubadilike, sawa? Ghafla akamweka chini ya ulinzi.
你太聪明了。
Akamwambia sasa umefika hatua unahitaji kunifundisha mimi, si ndio eh?
别开这样的玩笑。
Anasema sio kwamba nakufundisha. Yeah. Kufyatua namna hii ni plain. Haya michezo ya ajabu ajabu tu. Kama una mapresha hapo ukikaa naye karibu mzee mzima lazima ufe kwa pressure. Kichwa chake ni mbovu kweli yani. Wanamuita Nian.
首先，你给我准备一个身份证，真的那种的，走哪儿都能通过的。然后你最好把局里我所有的档案，
Sasa upande wa pili jamaa anasema kwamba hili jambo mimi linanishangaza sana.
我怕那个人脸识别。
Lakini pia kumhusu huyo mtu ambaye anaitwa Jinlon bado pia anachanganyikiwa. Jinlon aliiba shilingi bilioni 2. Lakini inasemekana kwamba kuna kampuni pia ambayo imewekeza pesa inaitwa Changliang Group.
话
Kwa hiyo Changliang Group anahitaji kujua ina mahusiano gani na huyo mtu ambaye anaitwa Jinlon.
郭少把郭少新遮
Haya, lakini jamaa bado pia na mambo yake mengine mengi ya siri ambayo hahitaji kumshirikisha bwana mdogo huyu ambaye ni Bao Yu, unaweza kumuita Guo Shaoxing.
谢连忠职守的好景。
Unaona mambo haya? Chi Fang, unaweza kumuita Fang Qinglong.
啊，这是射击俱乐部提供的枪支，怎么算违法呢？你这
Haya, baada ya muda wanakuwa tu marafiki kama kawaida. Utani ule unaisha.
不玩了。
Nasema kwamba kila wakati mimi nahitaji tu kushindana. Nahitaji kujiweka nikae vizuri. Sasa tunakuja huko ofisini. Jamaa alitafuta chef moja, alikuwa ni yule deputy director wanamuita Liang Zong. Kaangalia huko hakuna mtu yote, kuna files maalum ambazo anahitaji kuweza kuzifuatilia. Mlango unafunguliwa namna hiyo.
查资料，
Aliyekuwa amefika pale sio mwingine bali ni mtaalamu.
找份资料。
惊蛰计划
Anasema inabidi uweze kujiandaa kwa sababu kuna maongezi kidogo nahitaji tuende kuongea na kijana kwa ajili ya kuikamilisha mission.
人选
Akaambia una guarantee kitu gani kwenye hili jambo?
是不是宝玉吗？
Mheshimiwa anasema kwamba tutakapofika utajua nini ambacho unahitaji kuguarantee, sawa eh? Ila kwa sasa naomba usiniulize maswali mengi.
是个人选，
Kumbuka mission ni ya kwetu sisi sote.
这是我的任务。
我知道是你的任务，
Jamaa anasema ni kweli najua mission ni ya kwetu sisi sote, lakini yako mambo mengine pia alikuwa anahitaji kuyatambua.
你是他的上线，
Lazima tujue cheni nzima iko vipi na tuweze kuwatia mbaroni ya watu. Kamkabidhi faili pale kwamba inabidi uweze kuzifanyia kazi ndani ya muda mfupi.
不要让他出事。
Sawa?
王局，
Kama mheshimiwa subiri.
我给您提个醒，
Anasema manake ni kwamba unahitaji kunikutanisha na huyo mtu ambaye umekuwa ukifanya naye kazi kila wakati.
我跟宝玉单线联系。
Hata mimi pia nahitaji kumjua. Kwa sababu mara nyingi siku zote alipokuwa akihitaji kufanya mambo fulani fulani, mheshimiwa alikuwa anampa amri kwamba usiwaangamize na nini. Kwa anahitaji kumjua huyo mtu ni nani. Bwana mdogo huyo hapa anapiga tizi vibaya mno. Mkali kati ya wakali vile vile. Hello. Sasa ilibidi kwanza waingie ofisini kwa ajili ya kufanya discussion ndogo.
商量商量呗，
Anasema pale ambapo tulikuwa tunahitaji kuanza upelelezi wetu ni kwa mtu ambaye anaitwa Jinfei.
保持着脸，
Lakini Jinfei mpaka sasa hivi hajitambui.
你什么意思？
Ndio kusema kwamba yuko unconsciousness mpaka sasa hivi. Mheshimiwa anasema ndio. Lile jeraha ambalo aliweza kulipata la kubarazwa na risasi kwenye kichwa ni jeraha ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Limemsababisha apoteze fahamu na hapo alipo hajitambui.
让侦查
Kwa hatutoweza kufanya kitu chochote kwa mtu huyu.
不是耍心眼儿，
Ila kuna kitu ambacho nahitaji pia tuweze kufanya
方法。
kupitia nafasi ya mtu huyo huyo ambaye ni Jinfei.
你放心，
Hebu angalia.
我绝不会干扰你的工作。
Unajua kuna wakati ambapo mtu unahitaji kufanya jambo lakini unashindwa kulifanya katika wakati husika.
有时候需要找人亲，
Sasa kama itakuwa ni hivyo kila wakati, itafika mahali tutashindwa kukamilisha mambo yetu.
怎么可能跟你说心里话？
Kwa hiyo cha msingi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mambo yetu yote yananyooka vizuri.
明白了，还需要一个政委。
Jamaa anasema hakuna shida mheshimiwa katika hilo. Mimi nadhani kwamba tutakapoweza kufuatilia kwa makini, lazima watu tutaingiza kwenye mikono yetu. Japokuwa pia inaonekana kwamba ni watu ambao ni wajanja kweli.
你阴谋就这么定了？
Haya. Tuachana kule, tunakuja upande wa pili.
谋啊，那么难听，
Kumbe bwana mdogo ambaye anaitwa Shimen ana ukaribu na ubinti sasa ambayo anaitwa Nian.
怎么着？没胆了？
在红船啊，
Jamaa anasema mimi niko tayari kwa chochote.
敢绑架九爷的女儿，
Chochote unahitaji nifanye nitafanya. Mimi naambia hapana.
够不够？
Bado kuna mambo yangu sijakamilisha, nikishakamilisha nitakupa jibu lako ambalo unalihitaji, sawa eh?
天堂国只能自认倒。
你记住啊，咱们两个谁也不能被他看见。
当然
In short ni kwamba dogo alikuwa amekufa ameoza.
找人，而且找最可靠的人出来。
Kwani kipi ambacho mimi nashindwa kufanya, eh?
嗯，
Mimi nina uwezo kufanya chochote kile ambacho utahitaji mimi nifanye.
金飞还活着呢，
Au nani ambaye anaweza kuchanganya?
那是半死不活。
Au bado unawaza kuhusiana na hao watu?
您看，卧底我是。
Wewe uko chini ya nani? Uko chini ya kiongozi gani labda Jinfei? Au uko chini ya Zhang Jin? Uko chini ya nani? Upande wa pili jamaa anagongewa mlango. Jinsi inavyogongwa anasikiliza ile ala anajua ni nani.
哎，哥，
Ah, karibu bro. Karibu bro. Anamwitaga bro. Ni muuni kinyama uchali.
里边，
Kwanza hapo ndani kwake pamekaa kimagumashi vibaya mno. Kuna vitu vya ajabu ajabu, kuna baskeli hapo, sijui kuna mambo ya gym gym nini.
局副局长、支队支队长林忠同志，
Ah, ni wewe tu. Anasema kwamba huyu ni kiongozi mpya ambaye anakutambulisha ni deputy director, tutakuwa tukifanya naye kazi. Sasa nimefurahi sana kutambua.
林忠的直接负责人，你们两个单独建立一下联系方式。
Kuhusiana na swala la Jinlon, huyu mtu nimemkabidhi faili la Jinlon.
牵挂。
Kwa hiyo taarifa zote zenye kuhusu swala la Jinlon mtaweza kudiscuss na huyu mtu. Kwa kumbe jamaa amekabidhiwa faili lenye kumhusu huyo Jinlon alokimbia na bilioni 2.
坐吧，少。
Ya unaweza kukaa chini. Kaa chini. Ita midogo. Chalia pende madharau.
Lakini ndio hivyo sasa, ni dogo eh. Katolewa simu.
手机
Anasema ni simu maalum ambayo inayo GPRS.
熟悉一下。
Na kwamba popote mtu anapoelekea atakuwa akionekana kupitia simu hii. Kwa hiyo ya nini? Wewe umesikia mimi naziki sana vi smartphone hivyo. Jamaa akaweka pale chini. Hii ni kwa ajili ya kazi. Sasa mheshimiwa anakuja kuangalia angalia huku. Saa ngapi asione kuna mdada mmoja yuko hapa.
我给你单独加了微信，你和我单线联系。
Kwamba uchali ndo mambo yake anayofanya haya.
我叫风车，记住了吗？
Haya. Anamwambia kwamba chochote utakachokipata unipe. Kwamba kwa hiyo wewe utakopo ndo bosi wangu au? Anasema nitakuwa ni partner wako kwenye kazi. Anasema sikiliza, mimi katika sheria zangu ni kwamba sinaga bosi. Jamaa ikabidi amuite kwanza mzee mzima, maana dogo anashindwa kumuelewa.
不会，
Jamaa hakuna shida.
我这是
Mimi huyu jamaa kumi namsikiliza. Sasa ukianza kunipa masharti yako ya ajabu mimi sielewi.
朋友。
Masharti ya ajabu asema ndio, sasa mimi simuelewi huyu jamaa.
我说实话，
Yaani ananiita midogo huyu jamaa.
要是一包工头，
Hivyo unajua dogo manake ni nini wewe?
看不下去了，就要
Wewe unaniita midogo unanijua? Mimi sifanyi kazi chini ya mtu kwanza.
抱不平。
Ninaomba tuheshimiane bana. Kuna tukio moja lisho kulifanya wakati fulani. Huyu bwana mdogo alikuwa anataka kuleta mambo ya ajabu, alimzima vitasa vya ajabu. Akamwambia kwa unataka kutuambia nini kuhusu hilo?
我们合作当中，你最好不要这么鲁莽。
Labda utakuwa hujaelewa kauli yangu vizuri. Anasema ndio nimeelewa vizuri. Wewe unasema sijaelewa, lakini mimi nimeelewa vizuri, sawa eh? Kwa unapofanya kazi na mimi, jitahidi kwamba usiwe na amri za commandation. Yaani asiwe anamuamuru kama vile yeye ni bosi wake hivi, si unajua?
再多做会儿
Bosi yenyewe anamuita bro. Bro. Hamuiti bosi, anaita bro. Sasa jamaa wako anakuja anakuta picha yake imechomwa chomwa hatari. Chali yako usione.
不是这样的。
Unajua ni mazoezi tu. Hamna shida mheshimiwa. Yaani mazoezi tu, hamna tatizo. Kijana huyu kijana ni kichaa kweli. Ha, mheshimiwa anaondoka.
哎，少女，
Basi hamna noma. Dogo bai. Bado tu dogo. Li jamaa la wapi hili? Hamna noma. Mita midogo. Binti alikuwa anapiga piga zake hivi kaala fulani. Se. Filimbi hiyo hatari. Jamaa anakuja kuchungulia tu. Chungulia. Kamuona yule pale anapiga zake ala yake. Binti akarudishia pazia. Taki kushambenga. Wa! Chezea we. Sasa mheshimiwa akiwa ofisini simu inaingia. Ndio.
什么事儿那么着急啊？忙着呢。
再听我说，连哥，你不是想接
Anipe taarifa. Anasema bro, leo nilikuwa naongea na mtu fulani.
有个好机，
Lakini huyu mtu kama vile simuelewelewi.
刚才见
Inaonekana kwamba ni mtu ambaye yuko karibu kabisa na ule jamaa wako.
多找了回来，
Sasa nilivyoongea naye najaribu kuweka mahusiano naye ya karibu ili siri zozote zenye kumhusu huyu Mr.
成又生，
Zangjing tuweze kuzipata kwa urahisi.
你就不用知道。
Lakini inaonekana kwamba huyu binti ni mjanja kweli, yani anaitwa Nian.
我但凡要
Nimekaa naye zaidi ya masaa 3 nikimpeleleza tu, lakini ameshindwa kunipa taarifa zozote zenye maana kubwa.
我不问了。
Anasema basi hakuna shida, wewe endelea tu kujaribu hivyo hivyo. Nadhani mambo yatajipa tu.
金飞身边的那个。
Anasema sawa. Lakini vipi kuhusu Jinfei?
我会。
Anasema swala la Jinfei kuna mtu amekabidhiwa. Anasema basi poa. Ina kwamba swala la Jinfei alokabidhiwa ni Baoyu. Mheshimiwa wenyewe pale alipo anao faili la Baoyu. Unaona mambo? Ano. Akiwa hapo ile spy yake imefika vipi bro?
你怎么搞的？单电话。
Fresh, niambie mbona ghafla ghafla na mimi sijapata taarifa yote.
晚上我就把坐骑线
Chele anasema kwamba mheshimiwa, kuna watu walikuwa wananifuatilia.
挺不错的。
Una uhakika? Haya, kuna faili sasa anatoa.
时间帮我做，
Anasema kuna ile faili nahitaji uweze kunisaidia kufuatilia, unipe taarifa zenye kulihusu faili hili.
写在里边。
回去就好。
Basi hakuna shida. Hawa ni maspai, kwa unapoweza kumpa kazi anaweza kukuletea majibu haraka iwezekanavyo. Unaona mambo? Leo hii mkali anakuja zake huyu ni bitozi wa hatari, sharobaro hatari. Kwa hiyo manako ni ipi?
我安排。
Anasema manangu ni kwamba yule mtu yuko kwenye hatari.
要不管了，你就告诉我他在哪个病房。
Lazima uende kuweka ulinzi pale. Anasema basi hakuna shida, nitahakikisha hakuna mtu yote atakaweza kuingia pale.
还有一组特勤。
Lazima ufanye haraka, hakuna muda uliobakia, sawa eh?
这任务是我完成还是谁完成啊？你要给我完成的话，那就必须依着我的办法来。
Nitahakikisha kwamba yule mtu anaendelea kuwa mzima, anaendelea kuwa chini ya mikono yetu. Kwa sasa hapo amekuja, anahitaji kumpata huyu mkali bwana Jinfei.
我就等
Unaona mambo haya? Maana alishapewa tahadhari
一二楼重症监护室。
kwamba maisha ya Jinfei yako kwenye hatari. Sasa Nesa anashangaa jamaa anaingia wapi tena huyu? We jomba. Shanga. Kileta mbwembwe imekula kwako.
因为医院的医护人员看见我劫持的，
Nesi akae kwa chini, kangatishwa kabatani. Akamwambia hapo ukipanua tu mdomo msaada. Hiyo batani ikifunguka tu ni kwamba umekufa. Na hapa mkononi pale uliposhikilia ng'ang'ania vizuri. Ukiachia tu hapo ni kwamba bomu inalipuka, sawa eh? Kuna grenade hapa, alafu kwa huku juu kuna hii bomu nyingine. Kwa hiyo hapo angalia tu. Kileta mbombo za ajabu umekufa. Tulia hapo hapo. Sasa mkali akatoka pale akavalia mavazi ya kinesi. Huyu ni nesi huyu. Kitasa chap. Cheki nywele jinsi alivyoweka kama mdada vile. Kicheko utajua ni nesi kumbe wa kiume. Jichanganye sasa ndo utakapofurahi. Mlinzi anashangaa. Kisogea ni kitasa tu. Nzito. Haya. Fungia huku ache umbea. Muda sio mrefu pale pale anafika Chien. Haya, na yeye pia alikuwa amekuja ametumwa mission. Amekuja kumdhibiti huyu mtu, kumpata huyu mtu ambaye anaitwa Jinfei. Mwanaume amefika ndani, Jinfei amepumzika hapa.
又要带着我。
Anaambia unatakiwa uweze kuwa mzima ili unipe taarifa. Alafu hapa anadhani ya kwamba mambo sio mazuri sana. Kamfungulia kila kitu, anahitaji kumchukua sepe naye. Wakati huo binti anakuja, pembeni ni kwamba kuna mtu alikuwa amezimika. Mwanaume akahisi kuna mtu hapa nje. Binti pia akahisi kuna mtu hapa. Yaani watu wana hisia za ajabu. Haya. Kajifunga kitambaa hapo kuashiria kwamba ni muda wa kazi kazi. Kamrudishia jamaa yako fresh pale. Ameshesi kuna mtu anaingia. Mlango unafunguliwa. Kucheki jinsi mlango unafunguliwa kagundua kabisa huyu mtu sio wa kawaida. Haya. Unaona mambo? Binti akafungua mlango chap, anazama ndani. Mkali akatafuta chocho akajibanza. Kwa nyuma hapo tu kwenye pazia. Unaona mambo? Haya. Kachomoa kisu, anahitaji kummalizia mbali huyu mtu. Ghafla hajafanya chochote. Mnyama huyu hapa. Kifinyo. Akazungushwa kwanza namna hiyo. Hajakaa sawa, amefuatwa huko huko. Sito. Haya sasa. Mheshimiwa ameamka hapo ni anapiga kelele bala. Akaomba ni mimi hapa, angalia reni huku. Ni mimi kijana wako bana. Huleta mambo ajabu tena. Kamweka taksi kibega. Anachomoa kisu. Kitu ya mkono. La haula. Nzito. Kachomoa cha moto naye anacheki namna mtu kaisha sepa. Haya, wanakuja maafande pia upande wa nje. Binti kusikia kuna maafande wanakuja akatafuta usawa wake akasema. Cheki mlinzi mzee. Tayari mtu ameshazimwa gari. Wanazama ndani tayari ni peupe mzee. Dirishani pale kuna dalili kwamba kuna mtu amepita. Kucheki kwa huku kuna walinzi wamezimishwa. Kucheki huku mtu ndo anaingia kwenye gari anasepezwa. Mtoto wa kike sasa. Ha! Binti hapo alipo anaweza akachia haja zote.
Akamwambia kuwa mpole. Jamaa kuja kuchoka na Yaani huyu anakuja kuwekwa chini ya ulinzi na kabomu cha ajabu na mimi toi. Haisio usishike. Achia. Achia, hamna takufa. Kumbe ni kiberiti cha kuwashia basi. Ha? Yaani amekuwa kiberiti cha kuwashia fegi. Yeye akajua kwamba eti ni bomu. Ha. Hatari tupu. Haya. Mwanaume amepiga chauani akazima taa, wazee wazima wakapita.
喂，
Baada ya muda anatoka. Anasema tayari ninayo huyu mtu kwenye mikono yangu. Haya. Mzee anapiga simu upande wa pili.
拿金杯打
Tayari tumeshampata huyu mtu. Wewe unadhani kwamba ni nani ambaye anampigia simu? Nini kinachoona kutoka kwenye episode inayofuata, episode ya 5, picha safi. Wanaita The Return. Huyu hapa ni DJ Raja Raja DJ. Ya kutoka ndani ya Dar es Salaam hapa. Tunazidi kufanya mambo yapendeze zaidi vile vile. Kariakoo Agrena Likoma, Dar es Salaam, Raja DJ. Haya, tunasonga mbele kama kawaida.
旅行的
Kupitia ofisi ambayo inaitwa Professional Entertainment, wakali wa Dar es Salaam nzima.
上
Unabisha, njoo hapo upate vitu vikali.
一枚贝壳，见证潮起潮落，